Ananauta Samia, ananauta Samia, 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 Samia. Wanawake jeshi kubwa oye! Uyui moto! Wamekuwa wanajua wakiwaambia tunaenda halmashauri, wanajua wanawaombeni hela. Wanaenda halmashauri wala hawaagi, na wakipata mkopo hawasemi. Lakini bahati mbaya au nzuri ni kutokuwa waelewa. Hawa madiwani hao mnavyowaona ndio wanawapitisha hiyo mikopo. Na bahati nzuri sisi tuna madiwani ambao wako kwenye kamati ya fedha. Wakishapata vikundi vyote vikishapewa mikopo wanaambizana kwenye kata yako mkopo umetoka. Lakini sasa imeshakuwa wakija kwenye mikopo hawaagi na nini. Nadhani wao lengo lao kuu ni kujua hizi pesa wamepewa sadaka. Katika uongozi huu wa Mama Samia wameula wachuya kwa uvivu wa chakula. Mama Samia alivyokuja Tabora, yeye ndo alitamka hivi, hahitaji mkopo wa kutoa mkopo wa riba, watu wapewe mkopo ili kuendeleza maisha yao. Na Mama Samia, na mnukuu pale kwa mkuu wa mkoa, akasema hataki asikie mtu anapewa 50,000. Kila mtu apewe milioni 1 ili wawe watu watano wanapewa milioni hizi 5. Na kwa usikivu wa halmashauri ya wilaya ya Uyui chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Ntaodi, sasa hivi vikundi ni watu hawa na wanalamba milioni hizi. Jamani, maisha hayajaendelea. Mpongezeni Mama Samia. Sasa waheshimiwa madiwani, wale ambao wanawabeza kutokuaga kuja mikopo waacheni, lakini tutasimamia. Na bahati nzuri kwenye wilaya yetu ya Uyui safari hii marejesho imeenda vizuri, tumekusanya milioni 94, ambazo milioni 94 tulizokusanya ndio watu wengine wamefanya nini, wamekopeshwa. Jipigieni makofi. Na yule ambaye anajidanganya anajua hizi hela ni za sadaka, sintakubaliana nisikie diwani wangu wa viti maalum anakata pensheni yake kwa mtu ambaye alichukua hela kwa ajili ya kwenda kula nyumbani na mume wake na watoto wake. Tutalala naye mbele. Na ndio wanaposema madiwani watatulipia. Diwani halipi pesa, utalipa mkopo wewe mwenyewe. Na juzi mkuu wa wilaya amesema hivi, amemkabidhi OCD wa wilaya ya Uyui watu ambao wanadaiwa, sukuma weka ndani, lipa mkopo, mwingine afanye nini, akopeshwe.
Chama cha Mapinduzi kinajengwa na wanawake, na ushindi wowote unaotokana na Chama cha Mapinduzi. Ukiona Chama cha Mapinduzi kinashinda, ujue mwanamke kasimama. Siku zote, hata katika familia, mtoto yoyote yule ukimuuliza, hata leo ukiniuliza nani aliyesimama na mimi mpaka kufika hapa, nitakwambia ni mama. Ingawaje baba ana sehemu yake, lakini mama ndio msimamizi wa kila kitu katika familia. Mama zangu niwaombe, ushirikiano wenu na umoja wenu ndio utakaosababisha kukijenga chama chetu. Simameni, hakikisheni kizazi kilichopo mnaendelea kukilea sahihi, ili kusudi kesho na kesho kutwa tuje kupata viongozi wazuri watakaoendeleza taifa letu, ili kusudi maendeleo yaendelee kusonga mbele. Mungu awabariki sana.
Ukiona jambo limefanikishwa kwenye kitongoji, kwenye kijiji, tumeanzia chini kulifanikisha hilo jambo. Sawa jamani? Kwa hiyo nendeni mkayaseme. Ukifika siku yenyewe ukipewa nafasi, wala usipepese macho. Anza kuambia tulileta hapa milioni 400 tukajenga kituo cha afya, wapige makofi na wanalazimisha pigeni makofi. Kwa sababu hizo milioni 400 zisingeweza kuja bila nyie wanachama na viongozi wa chama kuzisimamia. Uongo kweli? Kwa hiyo nendeni mkayaseme kwa nguvu zote, kwa bashasha zote, na wananchi wanaona. Na mimi niwaambie hivi, hakuna uchaguzi mwepesi kwa hii miaka 5, ni kama mwaka huu na mwaka 25 ni mwepesi sana. Kwa hiyo mimi niwaombe, nendeni mkayatangaze yale ambayo kama sisi watekelezaji wa ilani tulioyafanya.
Baraza tunachofanya leo ni kikao cha kikatiba kwa mujibu wa katiba ya UWT. Kikao chetu hiki cha baraza ni kikao cha mwisho cha baraza la UWT kwa mwaka 2020. Hatukufanya kama ilivyokuwa imetakiwa kwa sababu hapa katikati mwishoni tulikuwa na mambo mengi. Tumetingwa na wageni wengi, lakini kulikuwa na mambo mengi ya kufanya ya kimkoa, kitaifa na kiwilaya ambayo yalipelekea kikao hiki kisifanyike kwa wakati. Tukawa tumeridhiana na kukubaliana kwamba tukifanye mapema mwanzoni mwa mwezi Januari.
Nikupongeze wewe na kamati yako ya utekelezaji kwa kutekeleza maazimio na maagizo tuliyokubaliana.
Mgomba mnamuse.